Naomba Mungu anisaidie ili tu niwafundishe kuhusu ufalme wa Mungu. Maanake ufalme wa Mungu sio vile unavyofikiria. Ufalme wa Mungu sio magari makubwa. Ufalme wa Mungu sio manyumba makubwa. Ufalme wa Mungu sio chakula kizuri. Chakula kizuri unakikula ndio, lakini hiyo sio ufalme wa Mungu. Maandiko nasema ufalme wa Mungu ni mambo matatu. According to Romans, it is about righteousness, ni kuwa na haki, ni kuwa na furaha na kuwa na amani. Huo ndio ufalme wa Mungu. So unapoambiwa ufalme wa Mungu, usifikirie now because I am the kingdom ati ndio sasa niko smart. Hapana, ni watu wengi ambao hawako katika ufalme wa Mungu na wanakaa vizuri kukuliko. Unajua hivyo? Ni watu wengi wanakuwa wanaendesha gari nzuri. Kuna mtu niliona amejenga nyumba, ati amejenga nyumba badala ya kupanda juu, amejenga nyumba ya kwamba inateremkwa chini. Mimi sijawahi ona hiyo, nimeona kwa TikTok ya kwamba amejenga nyumba, lakini nyumba si kupanda, nyumba anaingia, lakini anaingia na stairs akiteremka chini. Sasa ndio nasema kuna watu wanakaa vizuri, lakini hivyo si kumaanisha kwamba they are in the kingdom. They might be to stay comfortable na vizuri, lakini wakuwe wako katika ufalme mwingine. Manake mambo mafalme hayo mengine, they know how to provide, hata kama utajiri wao haudumu. Ama hamjaona mtu anaendesha magari makubwa na unasikia ni majini? Kwani mnakaa dunia gani? Hamuoni watu wanatembea kwa waganga ili kwamba biashara zao zinawiri na wanawiri kweli? Mimi juzi ndio nimeambia mke wangu, nimeona mtu ako kwa TikTok live, lakini amekaa kwa kitanda, nyoka inamzunguka hivi. Watu wanafanya mambo mengi ili kwamba watajirike, na ndiposa nataka niwatahadharishe ya kwamba unapoambiwa kuhusu ufalme, si mambo ya chakula na kukunywa tu. Usije kwangu ukafikiria mchungaji, kwa maana leo anakulaga nyama, Monday nyama, Tuesday kuku, Wednesday samaki, ati mchungaji ni wa Mungu. Si lazima ikuwe ni ufalme wa Mungu. Kunaweza kuwa wengine wanakaa hivyo, lakini hawako ndani ya ufalme wa Mungu. Maandiko yamesema ufalme huu sio wa chakula na kukunywa, lakini ni mambo matatu. Ni furaha. Ni listen to me. Ni furaha. Ni mraigwa. Ufalme ni furaha. Ufalme ni furaha. Ufalme ni amani. Na jambo la tatu, ufalme ni kuwa mwenye haki. Unajua kwa nini tunaambiwa furaha? Kwa maana kuna watu wako na vitu lakini hawana furaha. Kuna watu wako katika ndoa lakini hawana furaha. Na kuna ndiposa the Bible says tulipofungua asubuhi ni kwamba rejoice in the Lord. Kwa maana furaha inapeanagwa na Mungu. Wapendwa, mnafikiria inapeanagwa na pesa? Furaha inapeanagwa na Mungu. Hiyo ni Mungu tu anapeaga mtu furaha. Unapata ya kwamba yes, things are not working well for you, but unaangalia huyo mtu amejawa na tabasamu, kwa maana the joy comes from the Lord, and the joy is a fruit of the Holy Spirit. Jambo la pili, amani. Nimeona jana kuna MP analia kwa Ruringa kwa maana vitu vyake vimefungiwa. Nikaja kusema kumbe kuna watu wako na mali na bado wanalia. Kumbe kuna watu wako na pesa na hawana amani. Do I tell you, it is only in the Lord and in the kingdom whereby you can get a peace that bypass all other things. Amani inapeanangwa na Mungu. Na jambo la tatu, nitafundisha haya. Jambo la tatu ni haki, righteousness. The kingdom is about righteousness. Nitarudia, ufalme ni kuhusu haki. The kingdom of God is about righteousness. Righteousness. So ukienda kule and compromise, ukienda kule na uchanganye, ujichanganye, ujue umetoka katika ufalme. Maanake ufalme huu hauna shortcut. It is about righteousness. Ni haki tu, ni haki, ni haki. Ukienda kule unapewa vitu ambavyo havitokani na kimungu, unachanganya. Ufalme wa Mungu, wapendwa, it's better we remain two but remain righteousness. Lakini kukaa hapa tukijifichania na mambo ya kunachenga, yeah. Ati nikitoka hapa mada unanipata kwa mama.
Hayo maombi yaangushe ngome za kwenu, kwa sababu maombi ya mwenye haki yana nguvu sana. Haya ni maombi ya mwenye haki. And because your prayer is very powerful, the work of the enemy is to distract you not to pray. My point is, because the prayer of the righteous